Pale kwetu huyu Kasongo nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Alie asilie, aangaishwe asiangaishwe? Unajua yeye alidanganya sisi na Biblia, akasema ameokoka, akasema Mwathani agoocwo. Alikuwa amekuja hapa kujaribu kudanganya nyinyi, nikapiga nduru. Anakuja hapa kusema Msangalile. Ni muongo si bonoko? Ni muongo si muongo? Mimi nataka kane watu ya Mulembe Nation na makuzo wengine tufukuze Kasongo aende nyumbani, si ndio? Na tumekubaliana huyu George Natembeya, huyu Eugene Wamalwa, huyu JB Muturi na mimi Mandrigi G, tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo, na yule ambaye atatolewa aungwe mkono na wengine, si ndio? Na mimi Riggy G niambie nyinyi, wakinipatia mimi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Si uliona vile nilikimbiza Kasongo? Hapo nikamwambia, wewe Kasongo, hakuna boma haina mzee. Hili ni boma langu, kuja polepole, usilete kiherehere, upewe kiti ukae, wewe ni mgeni. Mimi nikachukua microphone, angalia nyuma, nikaona Kasongo, nikasema hii jamaa nimemtafuta siku mingi, nimemwambia Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni muongo. Jamaa akatoa jasho, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Alafu kijana yangu anaitwa Methu, mnamjua? Ile iko na manywele ya Mau Mau. Akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Naitiri, mimi ninajua munaheshimu Kasongo lakini, munaheshimu Kasongo lakini. Ya mwisho pale kwetu nimekwamisha, amekimbilia kwa mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile deputy president Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Ati anategemea hiyo mtu ashindane na mimi. Akichukua microphone kuongea na watu, anaingia ati kutafutia Kasongo umaarufu, anaendelea, ni noma si noma, ni fire si fire, ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure? Ni Bonoko si Bonoko? Hata iwe taa, amekuwa mtu ya yesa. Akiambiwa kitu na Kasongo anasema, wewe Wetangula, wewe Weta, wewe Papa wa Roma, nataka unisaidie. Hii Nzoia.